KY Mziwanda, mwanachama wa Simba Sports Club, naye yuko hapa kwenye hamasa za Simba kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Al Masry. Atatuambia nini kuelekea kwenye mchezo huo? Karibu tumsikie. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na Fabian. K, yuko vizuri?
Niko vibaya ndugu yangu.
Uko vibaya? Kwa nini?
Nimenyeshewa na mvua. Yaani
Bwana tumeona bwana. Jambo la Simba sio dogo. Bali kuloana.
Ya Simba ni fahari yetu. Unajua ubaya ni kwamba sisi wengine katika starehe za maisha ambazo tumebarikiwa nazo, starehe kubwa ambayo tupo nayo ni mpira, na sisi wengine tumebarikiwa kushabikia Simba Sports. Kwa hiyo kama ambavyo mtu anaweza kupigania furaha yake, ndicho ambacho kimetokea leo. Nimekubali kuloa kwa namna moja ama nyingine, lakini hiyo yote ni kwenda kuipigania furaha yangu. Yes. Wewe mwana Simba ambaye upo nyumbani umekaa tu unalaumu, hujakata tiketi, hauna faida yoyote ya kuzungumza kwa sababu hakuna chochote ambacho umeisaidia Simba. Simba ipo kwenye mapambano makali, na ndio maana tunaalika watu tofauti tofauti. Leo tumemtangaza Mheshimiwa Mwamposa Bulldozer, mzee wa mafuta.
Bila shaka kuna lengo kumwalika huyo.
Yes, hatumwaliki mtu kwa bahati mbaya, tunamwalika kwa makusudio maalum. Sijui unanielewa vizuri. Yes, hata Mwamposa pia atakuwa amesikia kilio changu cha kwamba Simba lazima ingie nusu finali. Na mimi kama mimi niko radhi, nimeshazungumza na nina 100% mnyama anakwenda kufuzu hatua ya nusu finali bila mashaka yoyote. Yaani mtu akikuuliza kwamba Simba anashinda, mwambie tu ashindi, bali anakwenda kumchakaza Mwarabu. Tunahakikisha Mwarabu kila aina ya tundu lake lilokuwa kwenye mwili linakwenda kuvuta pumzi ya moto na linakwenda kuchakaa. Tumedhamiria ubaya ubwela.
Sawa, tuambie kwa namna ambavyo mmemwalika Mwamposa, mnamaanisha kwamba mnakwenda kuanza na maombi?
Tunakwenda kuvunja nguvu za giza zote. So tunajua wenye roho mbaya ni wengi, wasiotupenda ni wengi, wanaotaka tusifuzu ni wengi, lakini sisi tumedhamiria, na ndio maana neno kufuzu kwetu linatoka moyoni kwamba tuna fuzu hii, tunavuka. Tumeshachoka na robo finali, na ndio maana tunafanya kila hali, sio tu Mwamposa, ikiwezekana kualika waganga wote wa Dar es Salaam na viunga vyake, tutawaalika waganga wakuu, kila aina ya watu ambao tunahisi kwenye mechi hii watatusaidia, sisi tunaweza kuwaalika. Kwa hiyo binafsi tumejipanga kwa ajili ya kuweza kufuzu, tumejipanga kwa ajili ya kuweza kuvuka hatua hii, na nina asilimia hiyo. Yaani mimi ni mtu ambaye sina mashaka na Simba kwenda nusu finali, sina kabisa. Ila ninachokuwa na mashaka nacho, je, Simba atamchakaza kwa namna gani? Sababu tunaweza tukamchakaza akashindwa kurudi kwao. Sijui unanielewa?
Baki hapa
Akapigwa huyo, sio huyo hatumfungi, tunampiga kama dufu. Yule si Mwarabu, yule tunampiga kama dufu. Kwa hiyo binafsi mimi sina mashaka na timu yangu. Na mimi mnyama anakwenda kufuzu bila mashaka yote. Na kila mwana Simba akate tiketi. Yaani kwanza nguvu ya kwanza ambayo itatuaminisha tunakwenda kumchakaza Mwarabu, tunakwenda kumdhalilisha, tunakwenda kumfanyia ukatili wa kijinsia na kimwili na kimchezo, ni kuhakikisha kwamba kwanza tunajaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio silaha yetu kubwa. Kwa hiyo binafsi mimi naendelea kuwahimiza mashabiki wangu. Wao unaenda wapi? Hamna ubwabwa huko? Wewe
kwenye ubwabwa. Bwana, maswali yamekuwa mengi jana baada ya kumtambulisha pia mgeni maalum ambaye atakuwa kwenye mchezo wenu, rais wa TFF Wallace Karia. Watu wamesema ndio inaenda inadhihirisha kwamba huyu
kama kwenye mechi muhimu usimwalike mtu muhimu. Wallace Karia ndo rais wa soka la Tanzania, ndo rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania. Unaachaje kumwalika kwenye jambo muhimu kama hili? Sisi tunamheshimu, tunampenda. Wao wanamwangalia kwa jicho la roho mbaya, na ndio maana unaona kila anachokifanya kwao ni kibaya. Kwa sisi tunampenda, tunaamini kwa anachokifanya, na tunaamini anastahili kuwa mgeni maalum. Sio mgeni tu, bali ni mgeni maalum. Yes. Kwa hiyo bado hatujatangaza mgeni rasmi, ila huyu ni mgeni maalum, Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira Tanzania.
na mkuu wa mkoa wa Tabora.
Yes, ni mwanamichezo, ni mtu ambaye anapambania mpira wetu, ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na mpira. Sasa kwa nini tusimwalike? Sio tu huyo, tutamwalika yoyote ambaye sisi tunamhitaji, na hakuna mtu ambaye tutamwalika atakataa kuja. Hata ikibidi msemaji wao yule tutamwalika. Yeah.
Lakini unazionaje hamasa K, ukiangalia na siku ambavyo zinakwenda? Jumatano tu ndio jambo lenyewe, kesho Jumapili, zimebakia siku kama tatu.
Hamasa ni kubwa, Ni kubwa kwa sababu leo unaweza kuona hali ya hewa ilikuwa mbaya, lakini watu wamejitokeza. Hiyo inadhihirisha kwamba watu wamedhamiria kwamba safari hii tunavuka, wamedhamiria ubaya ubwela, wametia nia. Huyu Mwarabu wa safari hii tunamletea tunguli, tunamletea ubani, jini Makata atapanda na Subiani atapanda, lakini lazima tumtoe na sisi lazima tuvuke nafasi ambayo inapanda. Kwa hiyo hamasa ni kubwa kuanzia mikoani, na stori kubwa ni Simba, je, atavuka? Na sisi tuwatoe mashaka, mnyama anavuka tu ya nusu finali bila mashaka yoyote.
Okay, umelitazama swala la matokeo ya mchezo wa kwanza mpaka unasema kwamba mnakwenda kuvuka bila wasiwasi.
Exactly, tumecheza mpira mkubwa. Yes, tumecheza mpira mkubwa na kila mtu anashangaa kwa nini mnyama amefungwa goli 2 kule ugenini. Tuwatoe tu mashaka kwamba hiyo ni kama wametutibua nyongo, kitakachowakuta watakwenda kuhadithia.
Wametuonesha kidonda.
Yaani safari hii hatutaingia na BM moja yenye wazee, tutaingia na BM 10 ikiwezekana zilizobeba wazee.
Zinaongezeka 9
Tutaingia na ndio maana tumekuja mazizini, tumekuja kuchukua lori 3 za mbuzi, tunaongeza na ng'ombe. Mbuzi ikiwezekana wale ng'ombe wa Hamisa tunaenda kuwabeba, tunaenda nao uwanjani.
kwa ajili ya kazi.
Ikiwezekana tunaenda kufuata ngamia ili tuende nao uwanjani. Kwa aina yoyote, liwake jua, inyeshe mvua, mnyama lazima afuzu hatua ya nusu finali. No doubt, hakuna wa kutuzuia. Weka hiyo kwenye kichwa chako.
Unaambia nini sasa wakazi wa hapa Mazizini, lakini bado tunaelekea kule Tabata?
Wanunue tiketi, wanunue tiketi, wanunue tiketi kwa wingi, hilo ndo la msingi. Tupo hapa sio kwa ajili ya kula ubwabwa. Tupo hapa kwa ajili ya watu kununua tiketi. Full stop. Wana Simba, nunueni tiketi. Uwe kwa mara ya kwanza uandike historia kwenye dimba letu la nyumbani, kwenye makaburi yetu, kaburi ambalo halichagui maiti yoyote. Tukiamua kumfanyia ubaya ubwela, kumzika tunamzika na tunamwachia pale. Kwa hiyo binafsi yetu sisi kikubwa tukate tiketi. Yaani hilo tunanyeshwa na mvua, hatuhangaiki huku wetu sijui tunatafuta. Ni watu wanunue tiketi, full stop, hiyo tu.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Tokeza. Hiyo inadhihirisha kwamba watu wamedhamiria kwamba safari hii tunavuka, wamedhamiria ubaya ubwela, wametia nia. Huyu Mwarabu wa safari hii tunamletea tunguli, tunamletea ubani, jini Makata atapanda na Subiani atapanda, lakini lazima tumtoe na sisi lazima tuvuke nafasi ambayo inapanda. Kwa hiyo hamasa ni kubwa kuanzia mikoani, na stori kubwa ni Simba, je, atavuka? Na sisi tuwatoe mashaka, mnyama anavuka hatua ya nusu finali bila mashaka yoyote.
Okay, umelitazama swala la matokeo ya mchezo wa kwanza mpaka unasema kwamba mnakwenda kuvuka bila wasiwasi.
Exactly, tumecheza mpira mkubwa. Yes, tumecheza mpira mkubwa na kila mtu anashangaa kwa nini mnyama amefungwa goli 2 kule ugenini. Tuwatoe tu mashaka kwamba hiyo ni kama wametutibua nyongo, kitakachowakuta watakwenda kuhadithia.
Wametuonesha kidonda.
Yaani safari hii hatutaingia na BM moja yenye wazee, tutaingia na BM 10 ikiwezekana zilizobeba wazee.
Zinaongezeka 9
Tutaingia na ndio maana tumekuja mazizini, tumekuja kuchukua lori 3 za mbuzi, tunaongeza na ng'ombe. Mbuzi ikiwezekana wale ng'ombe wa Hamisa tunaenda kuwabeba, tunaenda nao uwanjani.
kwa ajili ya kazi.
Ikiwezekana tunaenda kufuata ngamia ili tuende nao uwanjani. Kwa aina yoyote, liwake jua, inyeshe mvua, mnyama lazima afuzu hatua ya nusu finali. No doubt, hakuna wa kutuzuia. Weka hiyo kwenye kichwa chako.
Unaambia nini sasa wakazi wa hapa Mazizini, lakini bado tunaelekea kule Tabata?
Wanunue tiketi, wanunue tiketi, wanunue tiketi kwa wingi, hilo ndo la msingi. Tupo hapa sio kwa ajili ya kula ubwabwa, tupo hapa kwa ajili ya watu kununua tiketi. Full stop. Wana Simba, nunueni tiketi. Uwe kwa mara ya kwanza uandike historia kwenye dimba letu la nyumbani, kwenye makaburi yetu, kaburi ambalo halichagui maiti yoyote. Tukiamua kumfanyia ubaya ubwela, kumzika tunamzika na tunamwachia pale. Kwa hiyo binafsi yetu sisi kikubwa tukate tiketi. Yaani hilo tunanyeshwa na mvua, hatuhangaiki huku wetu sijui tunatafuta. Ni watu wanunue tiketi, full stop, hiyo tu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.